Leo kama management tulikuwa tuna zawadi ndogo ya kumkabidhi bwana Platform Suleiman Salim Gao.
Yeah.
Tulikuwa tuna gari hapo chini tunataka kumkabidhi msanii wetu. Tunaamini asilete visa. Kwa bwana, vipi? Mbona kuna nyimbo hujaisubmit? Akasema bwana, mimi najua si nini Bolt si nini, vitu vifanyike kwa muda, akesha hadi asubuhi, asiwe na sababu ya kusema kwamba inabidi nirudi nyumbani, si usafiri au nini au whatever. Lakini naamini zawadi hii ni zawadi ambayo itamfaa kwenye kazi zake za kila siku na itazidi kuongeza chachu ya yeye kuendelea kufanya zaidi kazi, na imani as we grow kuna vitu vizuri zaidi vitakuja, unajua, na Mungu atafungua milango yake. Kwa hiyo yeah, kuna nipe nini leo bwana nanio, bwana Platform, bwana Suleiman, tutakukabidhi hii. Sio janja janja jamani, sio kusema labda janja janja hebu mfano hii clear, ipo clear, huu mchongo upo clear kabisa. Hiyo ni mkataba wa vipi. Hii document pia ya gari hiyo, sio bwana, kuonyesha kwamba gari ni rangi gani na vitu kama hivyo. Hii ni kopi ya gari yako, I mean kadi. Yes. Okay. Obviously nikiwa nataka kukabidhi lazima nisimame. Kwa hiyo watu wanaweza kuona jina kabisa hapa, Suleiman Salim Gao, sio janja janja kusema labda oh, gari hiyo sio yake, nimechukua ili muonekane namna gani vipi, hapana. Na hizi hapa ndio pesa. Ni Crown new model. Crown new model Royal Saloon, Royal Saloon. Kwa kama mnavyoona. Tutaenda pia chini pale tutapata kuona hiyo gari na vitu kama hivyo. Bwana, hii hapa unaona bwana. Na nje na hapo, kesho tunaachia hiyo nyimbo tarehe 16. Yaani tarehe 14 tunaachia hiyo nyimbo kesho. Uzuri wake kesho unaenda sawa na kaka yako, unajua. Si unajua kwamba Alikiba kesho anatoa nyimbo na Marioo.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo familia yangu nzima kesho iko nje jamani. Hiyo ngoma pia nimeitengeneza mimi na ile nimetengeneza mimi. Kwa hiyo tunaachia madubwana mawili kesho na uhakika nakwambia lazima yatatikisa, kwa sababu unajua madubwana haya ni mazito, na mnajua mimi huwaga sifanyagi mikono mepesi mepesi. Nikitia kitu natia kinu kweli, afu nakausha, nafanya vitu vingine, nikitia kitu kinu. Kwa hiyo na uhakika na hivi vitu ambavyo navifanya. Kesho hizi project mbili zote zitatoka. Inshallah Mungu ajalie wepesi, zifanye vizuri, ziende pia pale juu zikatingisha kidogo kwenye trending pale, unaona vizuri bwana. Lakini pia kwenye platform kubwa huko, kwenye ma playlist makubwa, yaende yakafanya vizuri, yarudishe majibu positive na vitu kama hivyo. So
Yeah.
yes, iko hivi.
Iko hivi, EP hiyo na ngoma sita. Katika strategies za kibiashara tumeamua kutoa single mbili katika EP hiyo. Ndio zinaachiwa, ambayo moja ishatoka tayari, ananipenda Mario, I mean Platform featuring Mario, ni ngoma ambayo wote sisi tunajua imefanya vizuri. Hata ukiangalia kwenye numbers na vitu kama hivyo, hatujatoa video bado, lakini ukiangalia numbers zake unaona audio kama audio yeye inafanya vizuri tayari. Kesho tutatoa second single hiyo, Mtima amefanya yeye peke yake, hajamshirikisha mtu. Kesho tutatoa hiyo single tarehe 14, and then tarehe 4 mwezi wa 8 tutadondosha ile dubwana. Tarehe 4 mwezi wa 8 lazima lidondoke ile dubwana, mpate kuona vitu ambavyo viko ndani ya hiyo EP. Nadhani all kama ulivyosema umechelewa. Ndani kuna bwana Jux kwenye yani watu ambao wameshirikiana nao Jux, Maua Sama, Tommy Flavour, Darasa, Mario, Toto Bad, na yeye mwenyewe amefanya nyimbo moja peke yake ya Mtima ambayo kesho ndio inaachia. EP inaitwa Above and Beyond.